Mtazamaji wangu wa Sibuka TV, na kusalimu kupitia jina takatifu sana, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye ametupa mimi na wewe kuwa salama, kuwa hai, kuwa tayari kutumwa na Bwana katika mpango wake wa siku. Kwenye kipindi chetu hiki cha habari njema, leo tena Mungu ametuandalia somo. Mimi naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, nachunga nyuma tu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kanisa ambalo linaitwa EAGT Jesus Village. Nataka nimshukuru Mungu ili tupate kuanza somo letu. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, mtumishi wako niko tayari tena ili Bwana upate kunitumia kusema na ndugu zangu. Niko tayari, sema nasi wote kwa jina la Yesu Mwokozi. Amina. Somo la leo ambalo Bwana ametupa ni usiwanyime watu mema yaliyo haki yao. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao. Unajua, kama vile ambavyo mwili una viungo vingi, mwili wa mtu, maandiko yanasema ndivyo na mwili wa Kristo umekuwa viungo vingi, na ni viungo vingi katika mwili mmoja. Lakini anasema vile viungo vimepewa neema mbalimbali kwa kufaidiana. Yaani alicho nacho mwingine kije kimfae mwingine, na huyu naye amfae mwingine. Ni vitu vinashirikiana sana. Lakini ile neema ya kiungo kimoja ikaenda kwenye hicho kiungo, alafu yule aliyepewa alipewa kitu ambacho hawezi kukifaidi yeye, basi atakuwa amezuilia neema ya mtu mwingine. Yaani kimewekwa kwake kwa ajili ya mwingine. Ni yeye Mungu aliwekeza hapo, lakini akatoa na agizo la kwamba hicho ni kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo ni wajibu wa huyu aliye nacho kuhakikisha kwamba kinawafikia wale wengine. Ndio maana akasema usiwanyime watu mema yaliyo haki yao. Tena amesemaje? Nikusomea andiko lake, ile Mithali 3:27, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Yaani Mungu amewekeza kwako kitu ambacho una nguvu, una maamuzi nacho, ni kiwafae wengine, lakini kwa sababu yoyote ulio nayo ukazuilia kisiwafikie wengine. Ndio onyo lake hili. Na ni vitu vingi ambavyo watu wanavyo vya wengine ama vya kuwafaa wengine, lakini kwa kukosa ufahamu wa kimafundisho wa jambo hili, watu kama wamekuwa na mgomo wa vitu vya watu wamekaa navyo, na wengine wanaweza wakateseka hata kufa, hawajaambiwa lolote kuhusu au hajapelekewa haki yao ikao kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hili jambo ndio linataka tulizungumze jioni ya leo. Yako mambo ambayo yamewekwa katika mkono wetu, kila mmoja amepewa kitu kwenye mkono wake kwa ajili ya kutenda kiwe faida kwenye viungo vya mwili wa Kristo, vile viungo vingine. Na mtu yoyote atakayekuwa amezuilia, basi amezuilia haki ya mwingine. Na akizuilia inaweza ikaleta hata kifo. Ukizuilia anakufa mtu.
Unakuja kuona kwamba kuna mtu alikuwa na kitu cha mtu hakuweza kukifikisha mpaka anakufa. Unajua kuna maneno ya kitabu cha Ezekiel, anasema mwanadamu, nimwambiapo mtu mbaya hivi na hivi na wewe wala husemi lolote mpaka anakufa. Sasa unaona anavyomdai, anamwambia nimwambiapo mtu mbaya lakini wewe husemi naye akafa. Nikusomee Ezekiel 33. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao. Yaani neema ya kulinda, neema ya uwezo wa kulinda anayo yeye huyo. Ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumuondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa, angalijiokoa roho yake. Yule aliyepewa tarumbeta yule, ile tarumbeta sio kwa ajili yake, ile tarumbeta ni kwa ajili ya wengine. Kuna haki ya wengine kusikia sauti ya tarumbeta, waanze kujiokoa kwa sauti ya tarumbeta walioisikia. Lakini kama atakaa na ile sauti na yani kile chombo cha kupiga na kutoa tishio na taarifa kwamba hali ikoje, ambayo ilikuwa ni alama ya kusema aonapo upanga unakuja au kitu kibaya kinakuja. Ulinzi wa watu, wa roho za watu na maisha yao inategemea uaminifu wa aliyekaa na tarumbeta. Akinyamaza, anasema na mtu yule ule upanga ukaja ukadhuru mtu, damu ya mtu huyo nitaidai kwa yule aliyeacha kupiga tarumbeta. Ndiyo maana unaona kwamba tuna wajibu mkubwa sana. Hii ni agano la kale kwa Ezekiel, kitabu cha nabii Ezekiel. Lakini pia ukisoma Agano Jipya, anazungumzia habari ya nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie hiyo injili ataokoka, lakini asipoamini yeye mwenyewe hata kuwa amekwisha kuhukumiwa kwa kukataa yeye. Lakini mpeleka injili asiwe ndiye mwenye uzuru. Ni moja ya haki za watu zinazokaa katika mtu mwingine. Na Mungu ameliweka hili jambo ni onyo kubwa, usiwanyime watu mema niliyoyakusudia yawafikie, alafu ukayanyamazia mpaka amekufa mtu. Kanisani tunaona jambo hili ni rahisi kwa kadiri nilivyokaa kanisani. Sioni watu wanaosikitishwa na kwamba hawajawaleta watu kwa Yesu, sijaona. Hata tu kama hawaji, lakini kwamba yeye wajibu wake wa kuihubiri Injili aliufanya. Yamkini hata nyumba ya pili ama chumba cha pili ama mtu wa pili waliyekaa naye kwenye gari au wanaokaa wanazungumza muda, wanaweza kukaa hata mwaka wamezoeana, lakini mtu huyu haleti kile ambacho kimewekwa kwake cha mwingine. Hampi kabisa. Na mwisho watu wengi wamekosa haki zao zikaazo katika mkono wa mtu mwingine. Hata maonyo. Neno la Mungu linasema wazazi wamlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mtoto akaachwa mpaka amefikia umri mkubwa, hajapata maonyo, Hajapata fimbo zilizoandikwa kuondoa ujinga ulio katika moyo wa mtoto. Ni mema ya watu kwamba mtoto akipata fimbo ujinga unaondoka. Lakini mzazi anasema mtoto wangu mimi naona hata najua ni kumpiga nashindwa, kumtandika nashindwa. Kwa nini unashindwa? Yaani ninavyompenda unajua nikimgusa akilia inavyoniuma, yaani inageuka inaniuma mimi. Yaani Mungu alisema hivi, mtoto asinyimwe fimbo. Fimbo itaondoa ujinga ukao katika moyo wa mtoto, ili kule kwenye maisha yake yaliyo mbele yake asikutwe na sura ya upungufu wa malezi. Kule mbele kuna maisha ambayo hataishi na mama pale, hataishi na baba pale. Hao wenye huruma ya kumhurumia hiyo hawatakuwepo. Na mtoto sasa amekutana na maisha. Sasa hivi tuna watoto ambao hawajaguswa, yani ukiongea, ukiwaona wanavyoishi hata na wazazi wao wako pale, unajua na wazo kwamba labda huyu mtoto kuna kitu kimepungua katika mzazi na mzazi amekimnyima hicho. Mtoto mgeni ameingia kwenye nyumba ya mtu, kwa mfano niseme mgeni amekuja nyumbani kwa mtu, ameketi kwenye makochi, mgeni. Mtoto wa ile nyumba, mtoto mdogo anakimbia kusalimu vizuri, alafu anapanda kwenye kochi, alafu anaomba simu. Tena wakati mwingine sio kuomba na simu, anachukua simu ya mgeni, mara amefungua, ameenda kwenye game, anacheza game ya simu ya mgeni. Yani mgeni anashangaa simu yake imeshaingiliwa. Mtoto yule ameshaingia kwenye simu ya mtu, anacheza game. Mama yake asema anapenda sana game huyo. Yaani akiona simu tu nakwambia anapenda sana game huyo. Huko anaongea yule mgeni ambaye anakusikiliza mama unavyoongea, anagundua wewe mama, wewe uliambiwa mlee mtoto katika njia ipasayo naye hataiacha. Umeacha mtoto anakuja kuomba simu ya mgeni na kufungua. Mwingine anaingiza mkono mfukoni kwa mgeni, anasema naomba hela ya pipi, naomba hela ya pipi. Akuta huko hamna hela, anaingiza huko. Ule mgeni anasema acha, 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 acha. Mama akasema wewe huogopi hata mgeni jamani, unaomba hela. We mama wewe umemnyima mtoto mema yaliyo haki yake, unacheka, unachekelea aibu ya kesho. Mungu aliyesema usimnyime mtoto fimbo ili utuondoe maujinga ujinga haya, wewe unaongeaje? Kwa hiyo siku za mwisho hizi tumekutana na watu na mambo yanayofanywa, lakini ukiangalia mambo yale ni watu walionyimwa mema. Mema yalikuwepo na yaliwekewa kwa mtu huyu. Huyu ndiye mlinzi wa mtoto huyu. Alinde tabia za mtoto, amlee katika njia ipasayo ili asije akaziacha. Mtoto ameachwa. Mwingine alimzoeza mtoto wake tu. Baba amekazoeza katoto kake, amekazaa katoto kakike, alafu watu wasema unajua watoto wa kike wanapenda baba yao sana. Kila baba akija akanamrukia baba yake, baba anakabusu. Anakabusu kwenye mashavu upande huu na upande katoto kamepanda, kamepandisha. Wakati mwingine kamepanda na gauni akamesahau baadhi ya nguo kakike. Hakuna mama ambaye ni mama tungetegemea pale mwambie we kavae nguo, kavae nguo kwanza. Hamna. Sasa baba akakazoeza na akapiga siku zimeenda. Kameenda primary, secondary, kameenda. Ameenda kila akirudi akikutana na baba yake wamekuja kumpokea stendi, Kanatoka kwenye, kama ni kwenye basi, kanamrukia baba, anamrukia baba yake, anampiga busu, baba anampiga huku, na mtoto naye anampiga baba yake busu. Wanapigana pale, kanasema baba, I missed you a lot, I missed you a lot. Wanasoma, mtoto anasoma international school. Hakufundishwa mahusiano ya namna mtoto wa kike anavyotakiwa kukaa na baba yake. Hakufundishwa. Sasa baadaye yule mtoto ameenda chuo, limekuwa lidada, linakuja nyumbani, baba anaenda kulipokea airport. Ile anashuka, mama yake yuko pale, watu wako pale airport, lidada lile kubwa limeshakuja limemkamata baba, linambusu. Baba akaanza kuona aibu. Watu wanamtania, anasema mzee anapenda dogo huyu sana. Tunamwona mzee kila akija kupokea dogo hapa. Sio dogo, huyo ni mwanae. Kuna mema ambayo mtoto hakupewa kwamba mema ni hivi, mema sio hivi. Sasa akaenda kumtafuta mchungaji wake, anamwambia mchungaji, kuna jambo linanisumbua kidogo, naomba nisaidiwe kidogo. Huyu mtoto nilimzoeza zamani, lakini naona ameshikilia sana. Nini? Anasema busu. Akiteremka akiniona tu akitoka safari, akiniona tu ananirukia. Lakini alishakuwa mkubwa. Huku ananibusu, huku kifua chote kimelala kwenye kifua changu. Watu wengine hawawezi kujua yule mtoto wangu. Nasikia kule pembeni wanasema kwamba mzee anapenda dogo sana. Mimi huyu ni mwanangu. Sasa mimi nitawaeleza saa ngapi mchungaji? Naomba nikimwambia labda nitamvunja moyo. Ataona siku hizi namchukia. Baba, unaweza kunisaidia? Umuite, umfundishe aache kunibusu mbele za watu, sio vizuri, ameshakuwa mkubwa. Mchungaji akamwambia, bwana, hii mbegu uliipanda wewe hii, uamue kuingoa taratibu, inaweza ukang'oa vibaya ikafa na kufa kabisa. Mtoto anatakiwa kiwango fulani cha ishara kwamba anampenda baba, anamheshimu baba, na likifikia limekuwa kubwa mpaka hivi halijajua hilo jambo na ubaya wake. Ukiling'oa vibaya mtoto anang'oka. Kitu gani kilitokea katika familia hii? Mema ya malezi yaliyokuwa mtoto apewe yalikuwa kwa baba, yalikuwa kwa mama, hayakutendwa kwa wakati, waliamezea. Hata ushirikiano wa dada na kaka zake, yani malezi ni mengi. Ajue kaka na, ukikutana na kaka yako unaweza kufurahi kwa kiwango gani? Mnaweza kumkumbatia kwa kiwango gani kama kuna kukumbatia? Mnaweza kumshika mikono au nini na kwa kiwango gani? Malezi ya mapema mapema. Ukimnyima mtoto hayo malezi ya mapema, ukadhani atatengenezeka huko baadaye, baadaye ni aibu. Hayo ni mambo yale ya kimalezi nyumbani. Bado yako malezi ya kikanisa, ya kule kwa kanisa. Na mimi mchungaji na mwenzangu mchungaji, tuna mambo yetu, na sisi tumeambiwa tusiwanyime watu malezi hayo. Watu wafundishwe mapema kanisani, wajue mahusiano. Ndio maana baada ya mkutano wa Injili watu wakata shauri wakishakuja kanisani, kuna juma la semina linaitwa juma la semina, ambalo katika juma hilo mchungaji anaamua kulea wale wapya waliokuja, kuwapa maziwa yasiyoghoshiwa, kuwafundisha na kuwatia katika ufahamu. Wale Watoto waliookoka wachanga wabichi. Waswahili wana neno lao wanapenda kusema kwamba samaki anakunjwa angali mbichi. Kwa hiyo tunamfundisha yako mambo ambayo ndugu zake, kuna watoto kanisani tumeonya, tumefundisha, tunafikia mahali ambapo labda huwezi kuendelea zaidi hapo kama utamvunja mfupa. Yaani utamvunja moyo wa imani. Lakini tusipoangalia huyu anakuja atadhani ile tabia ile kwa kanisa hili inakubalika. Kumbe ile tabia aliyonayo yule mshirika fulani ni tabia ambayo kama mchungaji mimi niliyewekwa, hii nimejitahidi kwa moyo wangu wote kuikataa. Ila mtoto huyu ana sehemu ya kuonywa na Bwana, lakini kuna sehemu ya wazazi wake walikuwa waingize humo tangu zamani alipokuwa anakuwa. Wenzangu kule hawakuingiza hiyo tabia, hata tabia tu ya kumheshimu huyu ni mchungaji hawana. Yaani unaweza kushangaa mchungaji unafanyiwa kituko na mshirika, hata namna ya kusalimiwa ukashangaa, kumbe hii tabia zimetoka mpaka nyumbani zipo bwana. Mshirika ile anakuja tu amefika kwa mchungaji, amemkumbatia, wao wao, mchungaji anampeti huko mgongoni, wao. Mchungaji anasema jamani, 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 mimi mchungaji, ili litoto lina wao baba yake hata kule nyumbani alijaonyeka ili tangu toto. Unajua sio kibaya kumwao, ila sasa una wao ukiwa na umri gani, kwa mtu gani? Hata kama ni watu wa kanisani wao, madada yanashika madada wa kaka zao wasije wa vijana, mavijana wenzao kwenye kundi la vijana wao wao. Hii kanisa tukilea wao wao wao, tutafika mahali tutashindwa kulea kanisa. Mahusiano yana mipaka, lakini ni malezi. Tukiwanyima watazaa mapooza. Watu wana mema yao yanakaa na mchungaji, lakini yaangaliwe. Yaangaliwe, yasikose mwelekeo. Mchungaji ana malezi. Anasema mtu akishaokoka tunamfundisha pale mahusiano na jamii. Sasa umeokoka. Umesikia binti? Sasa umeokoka. Kuna maandiko anasema watu wabaya wakikushawishi usikubali. Tunafundisha. Mengine alikuwa yaanze mafundisho yao tangu zamani huko. Tunaamini pia mengine yameshafanywa. Sasa hapa juu juu hapa tunamwambia mwanangu, wabaya wakikudanganya usikubali. Katika mabaraza ya wenye mizaha usikae mwanangu. Wewe umeokoka sasa. Tunamleta taratibu aanze kujua kwamba ajilindeje katika imani hii, akaeje katika imani hii. Mtoto wa kiroho ana mema yake mengi. Leo watu wanasema mbona sasa hata kanisani watu bado wana mateso ya mapepo? Mbona mapepo nayo yanaendelea kuwepo kanisani, yanatesa watu? Tangu ameokoka hakufundishwa ubaya wa shetani na uadui wake na shetani. Huyu mtoto ameokoka. Mungu anasema nimeweka uadui kati yako na nyoka, nimeweka. Anafundisha mtu mapema. Hatuna urafiki na shetani. Atakuuma, atakugonga kisigino. Tunaendeleza malezi yale ya kule kwenye kitabu cha Mwanzo kule, tunayavuta huku juu, tunamweleza mtu anaanza kuelewa ili ajue mambo yanayompasa, haki zake tu. Sasa watu hawajui hata heshima ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Mwokozi. Hii Bwana maana yake ni bosi, ni mtawala, ni kiongozi. Anaweza kukataza. Bwana, mtu aitwaye Bwana akishakuwa Bwana kwako, Maana yake ana mamlaka ya kukukataza kitu na kukuruhusu kitu. Mpaka tulifundishe kanisa kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Lakini tunafundisha mtu ana miaka 40. Tangu amekuwa hakufundishwa heshima ya kuheshimu watu wazima, hakufundishwa kuheshimu bosi wake ofisini, hakufundishwa kumheshimu mwalimu wake. Mwalimu akionya kitu, mtoto anakimbia anamuita mama yake, mama anakuja anamkemea mwalimu. Sasa mtoto hajui nani aitwaye Bwana. Kabla Yesu hajaja kama Bwana wa mabwana, Mwokozi, kuna mabwana B ndogo, kuna B kubwa Bwana na B ndogo Bwana. B ndogo kubwa ni bosi. Wale waliojifunza kuheshimu wakuu wao tangu chini, watakapomkuta Kristo watamuona Kristo ni Bwana wa mabwana. Sasa mimi nikwambie kwa macho haya na masikio haya, nilisikia mhubiri anasema Uncle Jesus. Anasema mnajua Yesu ni brother wetu. Yesu ni brother wetu. Anaongea mhubiri, umelilifanya hili jambo limekuwa kama la mjini. Yesu ni brother yetu, mimi ni mdogo wake, Yesu ni brother. Mwingine anasema Uncle Jesus. Wale watu hawakupata mtu wa kuambia kwamba mchungaji wake hakusema habari ya Yesu ni nani, hakumfundisha. Kile kipindi cha kuokoka kinahitaji malezi. Ni haki, ile ni haki ya kumwambia Yesu ni nani. Heshima ya Mungu kwa mwanadamu, na mwanadamu heshima anayotakiwa kumpa Mungu. Vile vitu vijulikane. Unajua tunataka haki zile kubwa za kupona magonjwa, haki za mahusiano zijengeke, haki za mahusiano hizi zimekoseleka kabisa. Nakwambia hivi, hii shikamoo tu na yenyewe imekuwa shida. Watu wasiojua hata shikamoo kwa mtu mzima, atajua Yesu anaitwaje? Atamwita Yesu ni Bwana wangu. Unajua wanaposema Yesu ni Bwana hawajaambiwa, hajajua hata ni Bwana, ni viwango vya Bwana mkubwa. Yesu ni Bwana wa mabwana, viwango vya kutisha sana. Hawezi kuwa amezoeleka kiwango cha kuitwa blaza mara anko, na watu wakaendelea kucheka kanisani wakaishi. Mwisho mchungaji wa watu, mchungaji, niliona mchungaji mmoja akikemewa na washirika na ni wanakwaya wake, akakemewa kabisa, wala hakuweza, yani kwa sababu hii tabia sijui, maana hawa vijana mpaka wamekuwa wapiga vyombo wa kanisa. Nadhani wamekaa kanisani muda mrefu, lakini nadhani hofu ya kimungu, Mungu ni nani, haikujengeka. Unajua pale msalabani mtu mmoja alimwambia mwenzake hivi hivi, wewe huogopi? Anamfanyia Yesu mzaha pale msalabani. Kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, jiokoe sasa, jiokoe sasa. Yale maneno ni ya kutomjua Yesu ni nani. Lakini lile ni moja la upande ule likasema, wewe huogopi hata Mungu. Kuna lugha, kuna maisha, kuna mahusiano yanayozungumza kwamba huyu kuna kitu chema ambacho alikuwa akijue na akifanye, lakini kwa kuwa hakupewa ndio maana yuko hivyo, amekuwa hivyo. Kwa hiyo watu wote wakimuona wanamshangaa, hivi huyu amelelewaje? Huyu anamkemea mchungaji hivyo. Mchungaji, watu wanaulizwa, mchungaji, katikati ya wiki wewe ndio ulichukua vyombo hapo ndani, uliunganisha vyombo?
Vyombo tulifungia kule ndani store, tunakuta vimeguswa. Wewe katikati ya wiki ndio mlikuwa na seminar hapo. Wewe ndio ulikwenda ukachukua vyombo? Mchungaji akasema ndio. Kwa nini ulichukua vyombo? Wewe ni fundi mitambo. Akasema hapana mwanangu. Yaani mtumishi wa Mungu huyu mgeni ambaye anaendesha semina, sauti yake ni ndogo, watu hawasikii. Basi nikaingia ndani nikachukua ili niviunganishe tuweze kuendelea. Anasema nakuuliza wewe ni fundi mitambo? Akasema hapana. Vingeungua. Alipomuuliza maswali namna ile, mchungaji akalia. Ona sasa. Na mchungaji sasa naye analia. Sijui naye ni malezi. Huko nako mchungaji alikotoka. Mtoto wa huyu anamsemesha mchungaji wake. Mchungaji naye analia. Sasa ni yupi sasa alipungukiwa na vitamini gani ya malezi? Nikasema jamani, mchungaji amelia. Unadhani yule kijana aliogopa? Ama ungeviharibu yule. Unaona? Anasema si kwa sababu na nyinyi hamkuja kwenye semina kwa ajili ya kutufungia vyombo. Wengine sisi sio wapenzi wa ibada za katikati bwana. Sisi wengine sio wapenzi wa ibada hizo. Wengine ibada ni Jumapili bwana. Siku ya Bwana. Mchungaji anapashwa pale nje. Anapangusa machozi, siku zinakwenda, tunamsubiri Yesu Kristo arudi. Tusiwanyime watu mema malezi mema. Tusiwanyime watu mema heshima njema. Tusiwanyime watu mema mambo mabaya yasiyofaa kufanywa katika jamii. Ni mema ya watu wayajue, walelewe nayo, wakue nayo. Mtoto asifanye nini? Kijana asifanye nini? Binti asifanye nini? Yani mahusiano, nasema hivi, tuanzie kule. Ndipo tutakapofika mahali fulani tukaambia kwamba Yesu ni Bwana wa mabwana, ataheshimiwa. Kama huko chini kumekosewa. Mambo mengi ambayo tunayo kanisani ni haki za watu, lakini tunafundisha, tunaona hazipokeleki kabisa. Anawaza hata anaposema nimewapa mamlaka ya kutoa pepo, tunapewa, tunaamini kwamba ni kitu tumepewa kwa ajili ya kusaidia wale ambapo wamekuja wana mateso. Lakini ukiangalia kwamba kuna mtu unagundua wakati wengine hata hawajui kuna kitu kimeletwa, tumepewa, hawajui. Maana hii tabia ya kudharau mambo ni kukosa vitamini vya malezi ya vitu vya thamani mtu anavyoweza kupewa hata na baba yake. Mtoto anaweza kuangusha glasi, anacheka, inapasuka. Nyumba yenye malezi anaomba, wewe hujui hiyo ni glasi, unashika kimchezo mchezo, leta fimbo. Lakini anaanga jamani, mtoto basi sasa hiyo mbona unahuzunika? Mungu ametubariki, tutanunua nyingine. Hoyo yo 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 yo. Sasa amekuja kanisani ambaye amepewa mamlaka, vitu vya thamani vya kiroho. Hajui hata amepewa nini. Hajui. Hii roho ya kupokea kitu na kukiona cha thamani haikulelewa, haikutusaidia watu wetu. Kwa hiyo nimeona mambo mengi nitakao kutajia hapa. Tunafundisha sasa kanisani. Tunafundisha kwa tabu. Nyama mmoja amemkuta eti anasema ana pressure. Bwana mama pressure, anasema mwanangu, mambo ambayo binti yangu anafanya, mambo ambayo binti yangu anafanya baba, yamenipa, nimepata ugonjwa anasema binti yangu analetwa na taxi na wanaume wanamleta mpaka hapo nje hapo. Nimesema nimechoka. Watu wananiangalia kama mimi ni mzembe. Nimesema nimechoka. Manabii watakuwa wachungaji, watakuwa walimu, watakuwa wainjilisti. Tufunue hizo siri mapema. Haya ndiyo mema ya watu wetu. Katika somo hili ule mstari unasema hivi: msiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Yaani tugawe mafundisho, tugawe haki.
Yaani zile haki tunazozijua ni za walokole, tuziseme, tuzigawe kwa watu, na wajibu ulio kwa mlokole, wajibu labda wa mume kwa mke, tufundishe mapema. Hata binti anayeolewa anajua kwamba kuna wajibu gani, na kijana anayeoa anajua kuna wajibu gani. Ni mema ya watu tuyafundishe, ili wakati wa mahitaji wapate kufaika kwa mema ambayo tumewapa. Mimi nayaita mema. Mema, haki za kupona, haki za kufanikiwa, haki za kuoa ndugu, mtu aliye ndugu. Petro aliuliza kwenye Matendo ya Mitume akasema, au ni mimi tu na nani yule aliuliza mimi tu na Kefa? Sijui aliuliza nani yule ambao haturuhusiwi kuoa katika ndugu. Mwambie hamna, unao haki katika ndugu. Ni mafundisho. Na sisi ambao tunafundishwa tukubali, hata kama ni watumishi, tukubali kwamba mtumishi wa Mungu hawezi kuwa hivi, mtumishi wa Mungu hawezi kufanya hivi, mtumishi wa Mungu hawezi kufanya hivi, mtumishi wa Mungu. Tugawe mema, ndipo baadaye tutakuwa na watumishi wazuri. Miaka inavyokwenda tunakuwa na kanisa lenye watumishi wazuri. Kwa hiyo walimu wetu wa vyuo vya Biblia, walimu wetu tunapokuja kule, watukusanyie mema ya kibiblia, ya maagizo ya kimafundisho, tupewe vifaa vyema vya utumishi katika nyumba ya Mungu ili tuzae matunda yapasayo. Kwa somo hili najua nimegusa maeneo mbalimbali, yaliyo kwa mzazi, yaliyo kwa jamii ya kanisa, yaliyo kwa baba na mama, yaliyo katika mchungaji na mama mchungaji, yaliyo katika walimu wa shule za Sunday school na walimu wa vyuo vya Biblia, ili kwamba tuhakikishe kwamba mema yaliyowekwa kwetu tunawapa watu, wala tusiyaache. Tusiache, tuwape vitu vyao, ni haki zao. Nataka nimshukuru Mungu. Baba Mungu, ni mema gani ya nani, yako kwa nani, ambayo anapaswa kuyatoa, yako kwenye mkono wake kutenda. Tuhimize kila mmoja aone wajibu kwamba ana kitu cha mtu, ampe mwenyewe anayehusika. Kama ni maonyo, ampe anayestahili mapema. Kama ni haki, afundishwe haki yake mapema, ili haki yake mwenye haki iwe juu yake na uovu wake mtu mwovu uwe juu yake. Mambo haya Mungu tujalie kwamba tusikae na mema ya watu kabisa, tusiwanyime haki zao yakiwa katika mkono wetu kutenda. Tusaidie, tuhimize, tusaidie, tuhimize katika jina la Yesu. Amina.
EAGT. Sibuka TV.